Mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali.
Ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu ili duka.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika mfululizo wa vipindi ambavyo ni mwendelezo wa mkutano wa Watanzania wanaoishi nchi za nje ambao umefanyika Stockholm, Sweden, mkutano wa fursa za uwekezaji. Katika mkutano huu ilikuwa ni fursa ya Watanzania kutoka kona zote za dunia kuweza kukutana katika meli inayofahamika kwa jina la Baltic Queen ambako ndiko mkutano ulikozinduliwa, lakini pia ndiko mkutano ulikofungwa, na huko basi ikawa ni fursa kwa Watanzania kuweza kujua namna mbalimbali wanayoweza kuwekeza kule nyumbani, lakini pia na Watanzania kutoka nyumbani kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kupanua wigo wa soko katika nchi zilizoendelea kwa hawa wenzetu wanaoishi huku ughaibuni. Basi pia ilikuwa ni nafasi ya mjasiriamali Ida Adam, yeye ni mkurugenzi wa Mikaela Tailors, ambaye pia aliona itumie nafasi hiyo kuweza kufika huku na kutafuta soko la bidhaa zake. Ida, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho tunazungumza mengi kuhusiana na fursa mbalimbali za uwekezaji. Awali ya yote, kwanza nikupongeze kwa ujasiri na uthubutu kuondoka nyumbani kuja huku kuweza kutafuta nafasi ya kuleta bidhaa zako na wewe kama mjasiriamali. Hebu niambie umeonaje safari yako hii ya kuja Stockholm, lakini pia mkutano ambao tumeufanyia kwenye meli kubwa sana inayofahamika kwa jina la Baltic Queen. Ehe.
Kama ulivyonitambulisha kwamba ninaitwa Adamu, naitwa Ida Adamu, ni mkurugenzi wa Mikaela Professional Tailors. Ehe. Kwenye mkutano, of course mkutano ulikuwa mzuri sana na nimefurahi kwa sababu kwanza nimekutana na Watanzania wengi ambao hatujawahi kukutana miaka mingi iliyopita, wengine tulisoma nao, bahati nzuri nimekutana nao, lakini pia nimekutana na watu maarufu, lakini pia kwenye ile meli kwanza was excited. Ile meli ni kitu cha ajabu kwanza kwangu, sijawahi hata kukutana nacho. Meli ina floor 9. Mle ndani kuna shopping malls, kuna supermarkets, kuna ukumbi wa mikutano, kuna everything. Yani ni kama kijiji, kama kijiji cha kwetu kile ambacho mimi nimezaliwa.
Mpaka viwanja vya michezo.
Kwa kweli was amazing, nimeshangaa sana. Kwa kweli kwa mkutano mzuri sana na kweli nimefurahi sana. Sikupoteza.
Hukupoteza.
Sikupoteza.
Ehe. Bila shaka umepata pia mawasiliano na watu wengi sana, hata kama pengine hukufanikiwa kuuza sana hapa, lakini pia umepata zile watu wanaziita contacts.
Kwa kweli. Kweli.
Ehe.
Nimepata networks wenyewe wanasema.
Networks. Hebu niambie sasa, ni kitu gani ambacho kimeweza kukupa ujasiri? Najua nauli ya kufika huku si kitu mchezo kwa mjasiriamali ambaye pengine hana uthubutu, anaweza akaona kwamba huna uhakika kama utapata masoko, lakini uthubutu leo umeupataje?
Mimi napenda, wanasema wafanyabiashara, wajasiriamali ni watu wa kutake risk. Kwa hiyo mimi kwangu nilivyopata hiyo nafasi kwanza nikaona kwanza ni fursa, ni lazima niitumie kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo sikupoteza pia, nimefurahi kufika na nimefanya kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya kimefanyika. Kwa hiyo kusema kweli sijapoteza nauli wala sijafanya kitu chochote ambacho unaweza kusema kwamba sijafanya hasara.
Labda ni hasara. Aha. Labda turudi sasa kwenye shughuli zako. Shughuli zako ni zipi? Umetuambia wewe ni una kampuni ya ushonaji wa nguo.
Ndio.
Labda tuelezee shughuli zako unazifanyaje?
Sisi ni washonaji wa nguo za aina zote. Tunashona nguo za kike, tunashona nguo za kiume, lakini pia tunafanya embroidery, tunadarizi nguo za aina zote. Kwa hiyo pale kiwandani kwangu tuna watu zaidi ya 30. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutoa nguo 20, 10, inategemea na oda ya siku hiyo.
Na pengine mtaji wa kufanya biashara kubwa kama hiyo na kuwa na watu kiasi fulani, na wewe umejitahidi kupunguza tatizo la ajira.
Ndio.
So unaniambia una washonaji 30?
30.
Au si haba, umetusaidia kupunguza watoto au vijana kukaa mitaani. Msingi hasa, maana kilio kikubwa pia cha wanawake wengi wakitamani kufanya biashara kama wewe, wanaingia kwenye shida kwamba mtaji, msingi nitapata wapi?
Ndio. Msingi wangu mimi kwanza nilianza na biashara ya wanasema mama ntilie, lakini si mama ntilie, nifanya mama ntilie. Baadaye nikawa na migahawa jijini Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya biashara ya migahawa huku nikiendelea kusave pesa ninayoipata. Lakini lengo ilikuwa nifike huku sasa mahali nilipo. Kwa hiyo nikiwa nafanya biashara ya mgahawa na save na save na save na save mpaka nilipofika hapa nilipo. Lakini pia kuna support. Kwa mfano mashine tuliagiza kutoka nje za kushona. Kwa hiyo ninamshukuru pia mume wangu alinisupport nikaweza kufikia hii ndoto ambayo nilikuwa naitamani.
Kwa hiyo upatikanaji sasa wa vijana ambao huwa unafanya nao kazi kiwandani kwako, unawapataje?
Ni changamoto kidogo, lakini kwa sababu napenda kufanya hii kazi unawapata. Nikiwa Mwanza naagiza kutoka miji mikubwa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuja. Lakini nikiwa hapa Dar es Salaam changamoto kidogo huwa inapungua. Anakuja anafanya kazi na urahisi wake unakuwa kwamba simlipii makazi, simlipii chakula. Kuliko nikimpeleka Mwanza. Fundi nikimpeleka Mwanza gharama inakuwa kubwa zaidi. Na ndio maana utakuta hata gharama za uendeshaji kwa mji wa Mwanza pia zinakuwa kubwa, lakini kwa Dar es Salaam kidogo zinaenda zinapungua.
Na ujuzi wa hao mafundi unapimaje, yani kujua kama huyu fundi hatashusha viwango? Bila shaka wewe utakuwa umeweka viwango vyako kwamba unataka uwashonee watu wafurahi.
Ndio.
Na sasa anapokuja fundi una interview ama inakuwaje mpaka ufundi umkubalie kumpa mashine na kitenge cha mtu ashone?
Fundi anapokuja kwangu kwanza namuuliza umewahi kushona wapi? Anipe CV yake. Kisha nipe CV yake kwanza, interview ya kwanza nampa kwa nguo yangu. Nguo yangu mimi mwenyewe najua ninavyotaka cutting yake, shape iweje. Kwa hiyo nitampa nguo yangu atashona hiyo ya kike. Nitampa labda nguo za watoto afanye interview. Kwa hiyo pale nakuwa nampima ameichukua ameikataje, lakini pia imechukua muda gani kwa kwenye mikono yake mpaka ije mbele. Ehe, kwa hiyo hapo naweza kumjua kwamba ufundi naweza kufanya naye kazi ama la.
Kwa hiyo Ida, na wewe mwenyewe ni fundi cherehani pia? Maana kuna mtu anaweza akafungua hospitali yeye mwenyewe hawezi kukuandikia hata matumizi ya Panadol tu kama unazimezaje, hawezi.
Yani, Hiyo ni challenge.
wewe iko vipi?
Mimi sio fundi. Baba yangu mzazi alikuwa fundi cherehani. Nakumbuka tukiwa wadogo siku za sikukuu ndio yeye alikuwa akitushonea nguo za sikukuu. Lakini mimi hasa kuingia kwenye ufundi ni kwa sababu nilikuwa napenda sana nguo za Kiafrika. Wakati huo nilikuwa nikiishi Mwanza. Nikienda kwenye sherehe za kitchen party, nikienda kwenye sherehe za wanawake tunakutana, nimevaa kitenge changu vizuri, wanauliza, "Ida, wapi hiyo?" Basi mimi nasema nimeshona Dar, nimeshona Dar es Salaam, si lelele. Sasa mara nyingi nilikuwa nasafiri pia sana kwenda Dar es Salaam. Naenda Dar es Salaam na kurudi. Nikirudi nimepa. Sasa nikaona hii ni fursa. Kumbe wana mama wanapenda nguo za vitenge. Kwa hiyo mimi nikaichukua hii fursa ndio nikaanza kupambana nayo kwa namna hiyo.
Lakini wewe mwenyewe hata huwezi kukanyaga kabisa cherehani.
Yani Wakati naanza, Mungu, yani hata kutia kifungo kwenye cherehani sijui. Lakini ndivyo anasema unaweza kutumia hiyo fursa kuwapa wengine nguvu. Mfano fundi yeye anashona lakini hana mahali pa kufanyia kazi, hana mashine. Kwa hiyo mimi kwa mtaji wangu nimemchukua fundi namlipa yeye kwa ufundi wake. Kwa hiyo tunaishi
Wewe mwenyewe sio fundi lakini nguo iliyoshonwa vizuri unaijua.
Naijua kupita maelezo, yani kupita fundi mwenyewe.
Ndio maana unaweza kuwafanyia interview mafundi.
Kupita tena wananiogopa, fundi akija kwangu mara ya kwanza anajua nimekutana na mtu professional wa kushona.
Kumbe mwenyewe ukiambiwa hata pinda kanga wakati mwingine huwezi.
Nikishakaa nao ndani wanajua kumbe hajui hivyo, lakini ninafahamu vitu vingi sana kwenye hii industry. Sasa maana nimekaa nayo muda mrefu, ninafahamu vitu vingi Sasa hivi na miaka 8.
Una muda gani tangu umeanza kuwa Na miaka 8.
Na miaka
Sasa kwa maelezo yako ni kwamba una ofisi Mwanza, una ofisi Dar es Salaam.
Ndio.
Usimamizi uko vipi?
Dar es Salaam nimehamia miaka hii ya karibuni, yani kama na mwaka mmoja.
Miaka mingi nilikuwa Mwanza, na hii kwa sababu ya transfer. Mume wangu alisafirishwa kuja Dar es Salaam kikazi. Kwa hiyo ikabidi sasa nifuate na familia. Kwa hiyo nahamisha ofisi taratibu taratibu. Isipokuwa kule Mwanza kwa sababu nimefanya kazi muda mrefu, nimefanya kazi na vijana. Kwa hiyo ujuzi wangu ule nimewafundisha wengine. Kwa hiyo pale kuna dada ambaye pia ananisaidia ambaye anajua kila kitu kwa ajili ya kuendesha mle ndani. Na mara nyingi pia huwa naenda. Utakuta baada ya wiki 2, wiki huwa naenda Mwanza.
Aha. Sasa wateja unawapataje?
Siku hizi imekuwa much easier. Mambo ya internet yanasaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo tumeweka tuna ukurasa wa Instagram, tuna Facebook. Kwa hiyo utakuta watu wengine wananitafuta kupitia mle, lakini pia mfano nimekushonea wewe nguo nzuri. Ukakutana na mtu huko.
Akaniuliza.
Dada, hivi umeshona wapi? Nimeshona Magomeni bla bla bla. Kwa hiyo automatic utampa contact yangu, anafika. Akifika nimeelekezwa na mtu fulani. Hivyo. Kwa hiyo tunawapata.
Mafundi wengine pia wana utaratibu wa kuweka material. Utakuta anauza na vitenge na vitambaa mbalimbali kama hicho. Mteja unakwenda pale kupima, unapewa tu kwamba utalipia kiasi hiki ikiwa ni pamoja na material. Wewe unafanyaje?
Sisi tunafanya hivyo hivyo kwa sababu mtu nimekutana naye hapa Stockholm. Ananiambia nataka nguo kama hii. Hivyo hivyo. Hajui hii imetoka wapi, hii imetoka wapi. Kwa hiyo hivi vyote ofisini huwa vinapatikana. Ninachomwambia tu mteja kwamba kama unataka kama ilivyo ni kiasi kadhaa. Basi mradi tu nipate vile vipimo vyake. Kwa hiyo tuna vitenge, tuna bazin, tuna vitambaa vya kila namna pale ofisini kwetu. Kwa hiyo ukija na kitenge chako na kushonea, ukija unataka upate pale pale pia unapata hiyo huduma.
Ni mara ngapi unashiriki katika mikutano mikubwa kama hii ya kimataifa na kuleta bidhaa zako?
Huu ni mkutano wangu wa pili. Mkutano wangu wa pili kwa maana ya kwamba mara kwanza tulifanya Finland mwaka jana nadhani. Tulitembea mpaka Lapland huko. Na pia tulipata bahati pia kukutana na watu wengi wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ni mara yangu ya pili. Mara pili ndio tumefanya hapa Stockholm.
Unalinganishaje pengine kwa upande wa mauzo na kukutana na watu aina mbalimbali ambao pengine wanaweza kukupa oda?
Mauzo ni vile vile, isipokuwa tofauti ni moja tu ya kwamba tulivyoenda Finland tulikutana na watu wengi wa mataifa ya nje, yani wengi weupe. Kwa hiyo wale walikuwa wanatamani sana kupata vitu vya kwetu. Kwa hiyo hata bidhaa zilienda kwa haraka sana. Lakini tofauti kwamba tulivyokuja hapa Stockholm wengi ni Watanzania. Na wengi wanavifahamu hivi vitu.
Yaani kama mimi hapo niambie kitu.
Sikueleza chochote, hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo lakini naamini wao wakiendelea kuwafundisha na wengine na wengine wengine, mambo tu yatakuwa mazuri.
Sasa katika huu mkutano ambao tumekuja pamoja na fursa za uwekezaji kwa Watanzania wenzetu hawa ambao wanaishi nchi za nje, lakini pia imezinduliwa jumuiya sasa TDC Global.
TDC.
Wewe kwa mawazo yako nadhani hii TDC Global itasaidiaje uwekezaji nyumbani kuliko mwanzo ulivyokuwa nafanya katika nchi na nchi tu, yani vijumuiya vidogo vidogo katika nchi?
Kwanza nawapongeza sana kwa kuzindua hii jumuiya, lakini pia ni wa insist, niwatie moyo kwamba wafanye kwa umoja, kwa nguvu hii walioianzisha iendelee nguvu hii hii, wasilegee njiani. Lakini pia kwa Tanzania, unajua unapofanya kitu kwa umoja kinakuwa na nguvu sana kuliko ni kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi naamini itasaidia vitu vingi sana serikalini, hata kwa jumuiya ya taasisi za tofauti tofauti, wanasema za binafsi, itasaidia sana sana sana.
Na hizi fursa mbalimbali ambazo wameletewa, tumeona kulikuwa na mabenki wamekuwepo, lakini watu kutoka katika sekta ya uwekezaji.
Yes, nimeona mabenki, Ndiyo.
Hivyo vyote kama Mtanzania unayeelewa na mazingira ya nyumbani, hawa diaspora wavitumieje basi ili wao waweze pia kuchangia uchumi nyumbani?
Sisi tunaamini kwamba kwa sababu wao wamekaa huku na wamekaa kwenye nchi ambazo zimeendelea na wanajua vitu vingi kuliko kwetu. Kwa hiyo hii nafasi ambayo wao wameona kweli waje watusaidie kwetu. Mfano tu chukulia mimi na shona. Umenielewa? Lakini inawezekana tunashona kwenye viwango ambavyo si wenzetu wanafanya. Kwa hiyo mfano mwenzetu kule ameingia kwenye maviwanda makubwa, amefanya kazi na madesigners wakubwa, akija kwetu akatuelekeza kwamba hapa unakosea, nenda hivi, fanya hivi. Kwa hiyo Nafikiri itatusaidia sana.
Ida, kutoka nyumbani kama hivi na kwenda nchi zingine, na hata kama usipotoka, siku hizi dunia imekuwa ni kijiji, Unaweza kujifunza vitu vingi kutoka nchi mbalimbali.
Kijiji, ya.
Je, katika eneo lako la kazi sasa, eneo lako la ufundi, na bila shaka naamini unataka sana kufikia viwango vya kimataifa, unajifunza nini kutoka katika ushonaji wa watu wengine duniani?
Kwanza nimejifunza vitu vingi, isipokuwa wenzetu unajua wanashona nguo simple lakini ni nzuri sana. Ukilinganisha na sisi kwetu. Sisi tunashona nguo kwa mfano ya kitenge inakuwa nzito, inakuwa na lining, inakuwa na canvas.
Mpaka inakuongeza size.
Lakini ukiangalia uvaaji ni ule ule. Akivaa yule isiyokuwa na canvas anakaa vizuri na sisi inakaa vizuri. Kwa hiyo ninachokiangalia hapa ni sisi tunakosea wapi? Kwenye finishing, hata kwenye urundikaji wa vitu vingi, kwenye nguo.
Kwa mfano hii ina lining.
Hii utakuta hapa ndani hii nguo ina lining ya cotton.
Afu ya cotton, yeah.
Lakini pia ina canvas ndani. Hii canvas inasaidia nguo ikae vizuri kwenye kifua.
Kukaa vizuri.
Lakini sasa wenzetu hawana, lakini bado nguo yake inakaa vizuri, unaona?
Inakaa vizuri hivyo.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye cutting.
Kwa siri yao ni nini?
Cutting zao ni nzuri sana, yani wako makini sana kwenye cutting. Mwenzetu akikuangalia tu hivyo anajua huyu anavaa size ABC, size B, size 14 labda size, na anajua size 14 haikati. Lakini sasa utakuta mtu mwingine bega limekaa kushoto, bega halijakaa sambamba. Kwa hiyo hiyo kidogo ni shida, na hivyo vitu ambavyo nimekuwa nikijitahidi sana kujifunza kutoka kwao.
Ili uweze kupata pia soko la kimataifa.
Ili kupata soko la kimataifa.
Je, ulipokuwa unauza kule ambapo umeniambia uliwahi kuuza kwa kiasi kikubwa Finland, hawakujali sana mambo hayo ya viwango?
Alafu wenzetu huku ni wazuri sana. Sisi ndio watu tunajali sana. Lakini yeye mradi amevaa nguo ya African prints. Basi.
Vitu vingine anaweka pembeni.
Vitu vingine anaweka pembeni, isipokuwa anaweza akakukosoa kwamba hii kidogo ina makosa, ungefanya hivi, ungeenda hivi. Yes.
Ida, changamoto nyingine ambayo mimi naiona kwa mafundi, kwa nini mnakuwaga wasumbufu sana? Yaani unaniambia nguo yako njoo chukua tarehe fulani. Nikija pale unaanza sababu, umeme ulikatika, mambo mengi. Ni kwa nini mafundi mnatusumbua?
Hilo kwa Mikaela halipo.
Hilo halipo kwako.
Ingawa challenges zinaweza zikatokea emergency kama swala likitokea la umeme, kwa sababu mashine zetu tunatumia ni za umeme, sisi hatuna mashine za hivi. Kwa hiyo once umeme ukiwa hakuna, tunaweka generator, lakini ushonaji wa generator na ushonaji wa umeme ni vitu viwili tofauti.
Si unatakiwa uweke generator? Umeme wa generator unafanyaje jamani? Si ni umeme tu mashine inaenda.
Sio mbaya maana utumie mafuta, kwa hiyo maana lazima uwe umeshakata.
Aha.
Ndio uweze kushona.
Uweze kushona.
Uwezi generator ikawa inaunguruma tu wewe huku, yani katika ile kubana matumizi. Hivyo, lakini wakati mwingine hata generator ikakuishia njiani, ukaanza tena kukimbilia mafuta. Kwa hiyo sisi, mimi naamini kwamba ukiwa na umeme throughout siwezi kuchelewesha nguo ya mtu.
Kwa hiyo
Unless otherwise labda fundi ambaye amepewa nguo yako siku ile ameumwa. Kwa hiyo hakuweza kuja, na fundi akishakata nguo siwezi kumpa fundi mwingine kwa sababu anaweza akakosea zile measures. Ehe. Lakini kama fundi yupo na hakuna tatizo lolote, nguo kwa kweli watu wanajitahidi sana kutoa kwa wakati. Ingawa tunapata wakati mwingine nguo za emergency. Mfano wewe dada ipi umekuja, kesho naenda Stockholm. Nataka nguo yangu leo. Sasa
Unaiweka pembeni ya mteja mwingine.
Unajua kikwetu hela ile unaitamani, hela ya mteja wa zamani unaitamani. Kwa hiyo unajikuta tu, ngoja nishone hii haraka haraka. Hii nitaishona usiku hivyo. Lakini kwa kweli tunajitahidi sana sana kwenda na wakati ili tusiwa discourage wateja wetu.
Akija mwenyewe unaweza
Na kwa kweli hilo kwetu halijatokea sana, ingawa wakati fulani huwa linatokea. Wakati mwingine tunapata nguo za harusi. Bibi harusi amenunua nguo yake ya harusi kutoka Uturuki. Amefika pale haimtoshi kabisa, bibi harusi mnene, yeye mwembamba, nguo haimtoshi. Kwa hiyo analazimika tena kushona nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana.
Kwa hiyo inakuwa ni ya haraka.
Kwa hiyo sasa dada yetu yuko sababu dada yetu ananiambia nguo yake atakuja kuichukua siku fulani. Huyu mama nguo yake lazima nimfanyie ili siku yake iwe vizuri. Kwa hiyo inabidi tu nipambane naye nimshonee nguo yake vizuri ili na yeye siku yake aifurahie. Hizo ndio tatizo ambalo huwa tunalipata pata.
Aha. Sasa umezungumzia swala la umeme na kama unavyofahamu
Standard goods. Tunaisubiri.
miradi mbalimbali ambayo rais anafanya nyumbani ili kuhakikisha kwamba unapatikana umeme wa uhakika kuendesha hivyo viwanda, ikiwa Pamoja na viwanda vyenu vya ushonaji.
Na wa bei rahisi.
Sasa unamfagiliaje rais sasa hapa?
Kwanza
Maana umeshaniambia kwamba kumbe umeme pia ni tatizo na linakwamisha. Tunatarajia kuwa na Tanzania ya viwanda na jitihada mbalimbali za kuhakikisha umeme unapatikana zinafanyika. Ehe, unasemaje sasa?
Kwanza Sisi tunampongeza sana rais wetu, tunampongeza sana kwanza ile ku encourage tu kwanza Tanzania viwanda. Eti hata mimi namiliki kiwanda.
Ni kiwanda. Sio unasema unataka tena umeme wa uhakika.
Kiwanda. Kwa hiyo kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba ametusaidia hata sisi kujiona kwamba tunaweza tukuwa na viwanda vyetu. Lakini pia hili swala la umeme natamani kama inawezekana hata kesho. Kwa sababu wakati mwingine huwa linatupa shida sana. Una vitu vingi vya kufanya, una nguo nyingi za watu, umeme hakuna. Lakini once hii mambo ya umeme yanavyokwenda, sisi najua tutafanya kazi kwa uzuri na kwa umeme, naambia umeme ni wa bei rahisi, umeme utakuwa wa bei rahisi. Kwa hiyo tutafanikisha zile ndoto zetu badala ya kutoa nguo 15 kwa siku, naweza kutoa hata nguo 30 kwa siku. Najikuta naweza nikafanya kazi tena na watu wa nje wenzetu. Wenzetu huku unajua wanafanya kazi kwa sababu hawajui kukatikiwa na umeme. Mimi nimetembea kwenye viwanda vya watu. Naambia umeme kukatika mnafanyaje? Hawajui. Anasema kukatikiwa umeme unakatikiwaje umeme? Kwa hiyo na mimi na sisi tunaenda huko sasa. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anatufikisha kule ambapo Tanzania inapaswa kuwa.
Aha. Labda sasa turudi katika hii kazi yako, imekufaidishaje? Ni kwa namna gani unaweza kusema kwamba hii kazi imekutoa kwa hatua moja? Maana lengo la kipindi hiki ni kuona kwamba wanawake pia wanapambana na umasikini. Ni kwa kiasi gani shughuli yako hii unaoifanya imekusaidia kutoka katika umasikini ambao ni janga na ni tatizo?
Kwanza kitu cha kwanza mimi nashukuru sana, kwanza imenipa network. Kukutana tu na wewe kwanza kwangu ni network. Kwa hiyo nimekutana na watu wengi sana. Wengi sana nimewashonea viongozi wa serikali, viongozi wa masekta binafsi, wote nashonea, na kwa kukutana kwao kwangu mimi ukiondoa kushona napata faida nyingine kutoka kwao. Hilo la kwanza. Lakini pia silali njaa. Wala simtegemei mume wangu hela ya krimu, wala sijui hela ya wanja, sijui hata leo kwamba mume wangu akisema kwamba
Kwa hiyo hata nauli ya kuja Sweden
Yaani nimekuja mimi na mtoto wangu wa kwanza. Nimeweza kumsafirisha mwenyewe na mimi mwenyewe nimesafiri mwenyewe. Kwa hiyo
Na maisha hapa Stockholm ni magumu fulani.
vizuri sana, Nalala hoteli. Silali kwa mtu, sijaja sijui kwa ndugu, nalala hotelini kwa pesa hiyo ambayo inatokana na Mikaela. Lakini kupitia nani Mikaela yangu nimeweza kulipa kodi za serikali.
Kwa hiyo unachangia pato la nchi.
Nalipa kodi za serikali.
Na hapa kazi tu hamna kuwepa kodi.
Hakuna kuwepa.
Risiti unatoa lakini kija kushona.
Natoa risiti ya EFD kwangu, sitoi risiti ya manyo.
Usiniambie mafundi cherehani nao siku hizi wanatoa risiti.
Ninachangia kabisa pato la serikali yangu. Yes.
Niambie basi pia na mchango wa baba mume wako katika kuhakikisha kwamba shughuli yako hii inakwenda. Maana mchango sio lazima wa mali, anakusaidiaje kusupport?
Kwanza ninamshukuru sana, namshukuru sana kwa sababu hata nikianza hii kazi ya kushona kwanza sikumwambia, lakini baadaye nikamwambia. Yeye ndo alitake advantage ya kwenda kunifuatia mashine China, akaniletea. Mke wangu utaweza, lakini nikamwambia nitaweza.
Na umeweza.
Nimeweza.
Umemthibitishia kwamba unaweza.
Vitu vidogo vidogo sana. Nikitaka kusafiri kama hivi kidogo kwake inakuwa challenge. Unajua baba. Mke wangu unaenda kufanya nini huko? Utakaa muda gani? Kidogo maswali yanakuwa mengi mengi.
Lakini unajibu vizuri.
Najibu vizuri. Haya, hatuna pocket money, atanipa, tena hiki. Siku nyingine naweza kurudi nyumbani na stress eti. Kama hivi unasema mteja nguo yake imetoka 50, ana zips 50, ikatoka na 49. Ndani kuna spare na naweza nikamrekebishia ile nguo, lakini bado mteja asinielewe.
Makelele.
Narudi na stress zile mpaka nyumbani. Mume wangu leo nilichokutana nacho, basi mami calm down. Yatakwisha.
Nimemharibia mteja nguo yake. Hivi ikitokea kwamba nguo ile imeshindikana kabisa, mteja haiwezi tena, huwa mnafanyaje kumfidia labda?
Mara nyingi
kama imewahi kutokea.
Tunafidia, lakini kwa kile ambacho tunaweza. Mfano kama nguo inarekebishika tunamrekebishia, kama hairekebishiki basi namwambia basi don't mind. Mimi nguo ndio kitenge chako cha umekinunua wapi, nitakuletea kitenge kama hiki nitakushonea na nguo yako, basi tunaendelea na mahusiano kama ile. Kwa kadri huwa sipendi biashara yangu ivunje mahusiano yangu binafsi na watu wengine, huwa inaniumiza sana. Kwa hiyo napenda kuendeleza mahusiano kwanza.
Ida, unaona baridi inaendelea kuongezeka.
Inaniuma.
Nini matarajio yako kwa siku za baadaye katika kuboresha kazi yako?
Kwanza nataka niwe fashion designer mzuri sana. Mimi napenda sana kubuni nguo za kwangu. Zile branded kabisa. Michaela Professional Tailors. Kwa hiyo nataka niwe wa kimataifa, sio wa kitaifa.
Wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Na umekwisha kuanza.
Na nimesha kuanza na ndoto yangu naiona ile.
Ida, kwa kweli hali hapa inaendelea kuwa mbaya.
Naumia.
Baridi, mikono imeshaanza kukakamaa. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, hapana shaka umefaidika na mengi ambayo tumezungumza na mjasiriamali Ida Adam ambaye tumekutana naye katika mkutano wa diaspora ambao umefanyika hapa Stockholm, Sweden. Lakini mkutano huu kwa kweli hapa tunamalizia malizia tu.
Ndio.
Mkutano umefanyikia kwenye meli Queen Baltic katika bahari ya Baltic. Tulikuwa huko tukiogelea tukifanya mkutano. Sina la ziada kutoka katika kipindi hiki. Endelea kuvifuatilia vipindi vingine kama hivi ambavyo vimerekodiwa katika mkutano wa fursa za uwekezaji kwa Watanzania wanaoishi nchi za nje, na Watanzania kwa kweli wamejitokeza kutoka Marekani, kutoka Urusi, kutoka Denmark, ili mradi kutoka katika kona zote za dunia wamekuwepo hapa na wamefanya umoja wao almaarufu TBC Global. Mimi ni Happiness Ngasala na kutakia utazamaji mzuri wa matangazo mengine kutoka hapa TBC1. Kwa heri.
Kwa hiyo ni mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali,
ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu ili duka.